Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kutoka hapa Tossy TV Network. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuwa pamoja nawe katika somo la 8 kuangazia kinaganaga juu ya kile ambacho kimelengwa katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima robo ya 3 mwaka 2025, hasa katika wiki ya 8. Na leo tena tupo katika kichwa kinachosema Agano Sinai. Agano Sinai. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu ambao umetupatia. Asante kwa kutupatia maisha, asante kwa kutupatia pumzi ya uhai, asante kwa kutupatia chakula na kila kitu ambacho unatupatia siku kwa siku. Wasaa huu tena tunafungua akili zetu ili tuweze kusikia kile ambacho unahitaji tujifunze. Fungua akili zetu, fungua roho zetu, tuweze kukusikia na kutendea kazi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, kama nilivyokwisha kusema hapo awali ya kwamba kichwa cha somo letu la 8 kinasema Agano Sinai. Agano Sinai. Na kwa hakika kabisa tutaangazia katika fungu letu la kukariri ambalo linatoka katika kitabu cha Kutoka 19 fungu la 4 mpaka la 6 ambalo limeandikwa: Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israel. Sasa Mungu anampatia maneno hayo Musa ya kwamba hayo ndiyo ambayo anatakiwa aende akawapatie wana wa Israel. Na kwa hakika haya ndiyo aliyowapelekea na kuwaelekeza kile ambacho Mungu anahitaji wakifanye ili kwamba maisha yao yawe tunu katika ulimwengu wote. Katika hii safari ya wana wa Israel kutoka Misri kwenda Kanaani, kulikuwa na mambo mawili makuu walitakiwa wakutane nayo hasa katika nyakati za mwanzo mwanzo kabisa. Na jambo la kwanza lilikuwa ni kupita katika bahari ya Sham. Kwa kweli hili lilikuwa ni hatua muhimu katika Israel, kudhihirishwa kwa ukuu wa Mungu katika muujiza uliofanyika katika bahari ya Sham, pale ambapo bahari ya Sham ilipasuka, ilipasuliwa na kukawa na pande mbili, na katikati kukawa na nchi kavu kabisa ambayo wana wa Israel walipita. Lakini swala la pili lilikuwa ni kutangaza tena sheria za Mungu. Yaani baada ya wana wa Israel kuingia Misri na kukaa kwa miaka zaidi ya 400, kwa kweli walisahau hata asili yao na originality yao kabisa. Kwa hiyo iliwapasa kukumbushwa tena ya kwamba wao wametoka wapi na wako wapi na wanakwenda wapi. Kwa hiyo sheria za Mungu zilitakiwa zitolewe, zielekezwe kwao na wao waweze kuzitambua tena na kuzifahamu kama zilivyokuwa zimetolewa kwa mababu zao waliopita, ili waweze kuziishi na kuzitendea kazi. Na kwa kufanya hivyo basi wangeishi maisha ya baraka kwa mataifa wanayokutana nayo, lakini pia kwa wao wenyewe, yani maisha yao yangekuwa ni baraka. Na hizo sheria ambazo walipaswa kuzienenda nazo au kukumbushwa kwazo zilikuwa ni amri 10. Juma hili tunaenda kuangalia agano ambalo lilitolewa Sinai. Na ili agano la Sinai lilikuwa ni agano la sheria za Mungu kutolewa kwa wana wa Israel.
Tutaangalia katika mada kadha wa kadha ambazo nitakupitisha kinaganaga, na tutaangazia katika utoaji wa sheria. Sheria zilitoleweje? Tutaangalia aliyezitoa ni nani na zilikuwa zinatolewa kwa akina nani, yani waliopokea sheria ni akina nani. Lakini pia tutaangalia amri 10 hasa zinamaanisha nini na hasa ni nini. Lakini pia tutaangalia maana ya sheria, na hapa tutaangalia kazi ya sheria ni nini. Lakini pia tutaangalia sheria kama ahadi, na hatimaye tutaangalia sheria kama hitimisho la mwisho kabisa. Na kwa kwanza kabisa natamani tuanze na utoaji wa sheria, na hapa tutaangalia sheria ilikuwa inatolewa kwa akina nani na waliotakiwa kupokea sheria ni akina nani. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka 19 fungu la 4. Nitatumia Kiswahili cha kisasa, na imeandikwa, ninyi wenyewe mmeona kile nilichofanya kwa Wamisri na jinsi nilivyowachukua juu ya mabawa ya tai na kuwaleta kwangu. Hapa Mungu anawaeleza wana wa Israel kwamba wajitambue kwanza, watambue kile ambacho kimefanyika hapo nyuma, namna ambavyo Mungu ameonyesha ukuu wake. Na kwa hiyo baada ya kufanya hivyo wanatakiwa wafanye nini ili waweze kuendelea kubaki katika ulinzi ule ambao amewalinda hata katika kipindi cha mapigo kule Misri. Lakini ni lazima tutambue ya kwamba kwa nini Mungu aliamua kutoa sheria zake kwa wana wa Israel. Na kabla hatujatambua kwa nini Mungu alitoa sheria kwa wana wa Israel, ni lazima tutambue kwanza ya kwamba ni kwa nini Mungu aliamua kuwatoa Israel Misri. Lakini jibu rahisi tunalipata katika Kutoka 5 fungu la kwanza, ambapo Musa anaenda kwa Farao na anamweleza kwamba Bwana anatuhitaji tuende katika nyika huko, na kule ambako atatuagiza tuende tukamtolee yeye dhabihu. Na baada ya kumtolea yeye dhabihu, anahitaji tumtumikie huko. Na kwa kufanya hivyo wangepata faida kubwa, na faida ambayo wangeipata ni kwa wao wenyewe, lakini kwa mataifa mengine wangekuwa kioo tosha cha kuelekeza juu ya namna Mungu ambavyo anahitaji wanadamu waishi. Kwa hiyo kwa namna rahisi ambayo tunaweza tukaisema ni kwamba Mungu aliwatoa Israel Misri kwenda Kanaani ili waweze kupata kumtumikia Mungu. Nini ambacho kwanza tunajifunza hapa? Mungu anaweza akakutoa sehemu ambayo umeteseka kwa muda mrefu, umeishi ukihangaika au ukinyanyaswa au ukionewa, ili tu uweze kwenda katika sehemu nzuri zaidi, ili hapo utakapofika na utakapofika katika nyakati zilizokuwa nzuri upate kumtumikia Mungu. Lakini wengi tunapofika katika nyakati kama hizo, nyakati salama, nyakati ambazo tunaona kabisa hakuna shida zinazoendelea kutugubika, tunamsahau Mungu na tunafanya kama ambacho walichokuwa wanakifanya wana wa Israel. Sasa Mungu anapofanya agano hili na wana wa Israel, yani hili agano la Sinai, lilikuwa linalenga juu ya matokeo kadha wa kadha. Na tokeo la kwanza kabisa ni kwamba Mungu alihitaji watu wake wawe watakatifu, yaani wawe wakfu kwa Mungu na wawe dhihirisho ya tabia ya Mungu kwa mataifa mengine. Yaani watu wengine wanapowaona na kuwatazama, basi waone kwamba tumemuona Mungu na wapate kuiga. Lakini jambo la pili, Mungu alitegemea kufanya ufalme wa makuhani kutoka katika taifa la Israel. Na hawa wangewaunganisha watu wengine na Mungu, lakini pia na kuwafundisha, yani kuwaelekeza sheria za Mungu. Lakini jambo lingine ni kwamba Mungu alihitaji kuwa na hazina, na hazina ilikuwa ya watu hawa. Kivipi? Mungu angewafanya Israel kuwa kituo cha kutangazia ulimwengu ya kwamba yeye ana maarifa, yeye ana uwezo. Haya mambo matatu ndiyo yanayohitimisha kile ambacho tulikisema pale mwanzoni kwamba walihitaji kumtumikia Mungu. Yaani walihitaji kuyaonyesha haya mambo kwa watu wengine, na watu wengine watakapoyaona haya basi wangeweza kumfahamu Mungu. Sasa Nilisema tutaangalia mtoa sheria ni nani. Kwa hakika mtoa sheria ni Mungu, na yeye ndiye aliyetoa sheria hizi kwa wana wa Israel, na akasema ya kwamba kama mtazifuata na kuzitii kama nilivyoagiza, basi mtakuwa tunu kwa mataifa. Sasa hebu tuziangalie amri 10. Na hizi amri 10 tunaziona kutoka katika kitabu cha Kutoka 20. Kutoka 20 kimeeleza vizuri kabisa juu ya amri 10 za Mungu. Na hizi amri zina pande mbili, ambapo upande wa kwanza zinaeleza juu ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Na hapa tunaona kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 4. Lakini upande wa pili ambao una sheria nyingi zaidi unaeleza juu ya uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Na tukianza na amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Yaani Mungu anamaanisha kwamba hahitaji taifa la Israel liwe na mungu mwingine tofauti na yeye. Lakini sheria ya pili ambayo Mungu alihitaji hawa wana wa Israel waifuate ni kwamba usiisujudie sanamu yoyote, wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Mungu alikuwa anaeleza ya kwamba hawatakiwi kuwa na sanamu nyingine, yani sanamu ambayo itafanana na Mungu au itafanana na Mungu au miungu niseme hivyo. Kivipi? Kuwafanya wana wa Israeli wawe bize kuitumikia na kuiabudu. Hilo ni jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo kabisa. Kwa hiyo akawaeleza hivyo. Lakini jambo la tatu Mungu akaeleza, au amri ya tatu ni kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Mungu hatamhesabia ya kwamba anayelitaja hilo jina bure hana hatia. Kwa hiyo Mungu atamhesabia anayetaja jina lake bure kwamba ana hatia. Lakini pia amri ya nne na inayofunga uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu ni amri ya Sabato ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Na anaendelea kueleza ya kwamba kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Na tukienda amri ya tano, tunaona sasa uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu, waheshimu wazazi wako. Lakini pia amri ya sita inasema usiue. Amri ya saba usizini. Amri ya nane inaeleza usiibe, lakini amri ya tisa inasema usishuhudie jirani yako uongo, na amri ya 10 inaeleza kwamba usitamani. Hizo ndio amri ambazo Mungu alizitoa na ndizo amri ambazo hata zinatumika leo kwa ulimwengu wote. Unakatazwa usiibe, usiue. Lakini kuna amri zingine ambazo wanadamu wamezipindua, hasa zile zinazoongelea juu ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Lakini hizo hili swala sitaliongelea leo kwa sababu ni mada pana. Sasa hebu tuangalie maana na kazi ya sheria. Tukianza na kazi ya sheria, sheria ina kazi kadhaa, na hizi kazi ni kwa ajili ya kutufanya tuone kwamba kile tunachokifanya si sahihi. Yaani sheria ni kama kioo kwetu. Sheria kwanza inatuweka mbali na uovu. Lakini sheria pia inatupatia hekima. Sheria pia inatupatia uhuru. Sheria pia inatupatia amani. Sheria inatupatia kuona dhambi zetu. Yaani tunapoiona sheria tunaona dhambi zetu hizi hapa. Lakini pia sheria inatuongoza kwa Kristo na hatimaye sheria inatupatia ustawi. Pasipo kufanya hivyo, basi sheria inakuwa haina kazi. Lakini hizo ndizo kazi ya sheria. Lakini sasa kuna watu wengine wameongeza kazi ya sheria ya kwamba sheria inatupatia wokovu, jambo ambalo si kama maandiko yanavyosema. Sheria haiwezi kutupatia wokovu.
Sheria inapofanya kazi hizo zote nilizozitaja, inakuwa kama kioo ikituonyesha ya kwamba haya ni madoa yetu tuliyonayo katika uso wetu. Kwa hiyo ili kuondoa hayo madoa yatupasa tufanyeje? Basi tumwelekee Mungu, tumwelekee Yesu ambaye ndiye anayeweza kutuondolea huo udhaifu wote na kutupatia namna mpya. Kwa hiyo sheria tunapoziona na kuzifuata, basi sheria ni kioo ambacho kinatuelekeza juu ya madoa au makosa au madhaifu tulionayo na kutuambia kwamba yatupasa tuondoke hapo, tumwelekee Yesu ambaye anaweza kutuondoa udhaifu wote na udhalimu wote na kutupatia utu upya. Mungu alipokuwa anatoa sheria kwa wana wa Israel, alikuwa anatoa ahadi kwao ya kwamba kama mtazifuata sheria hizi zote, basi zitakuwa tunu kwenu, na mimi nitawabariki na nitafanya yale yaliyo mema juu yenu. Lakini pale ambapo mtaenda tofauti na yale ambayo nimeyatoa kama sheria kwenu, yani kama maagano ambayo tunaagana leo, basi majanga na changamoto zitakuja kwenu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama ni pale ambapo tutazifuata sheria za Mungu kama yeye alivyozitoa. Na mwisho kabisa, sheria hutuonyesha kwa Kristo. Kama nilivyokwisha kusema pale awali ya kwamba kazi moja ya kazi ya sheria ni kutuonyesha kwa Kristo. Mtu anaweza akadhani kwamba sheria ndiyo hitimisho la kila kitu, lakini si kweli. Sheria hutuonyesha hitimisho, na hitimisho la kila kitu ni kwa Kristo. Maana yake tunapozitii sheria, sheria hutuonyesha kwa Kristo, na kwa Kristo tunapata wokovu. Kwa hiyo ikiwa tunatafakari ya kwamba Kristo ndiye hatima ya sheria, basi tunakuwa salama. Lakini kama tutadhani kwamba sheria ndiyo mwisho wa kila kitu, basi tutakuwa tunakosea sana. Kwa hiyo nikusii, unapoangalia sheria, mwangalie Kristo, kwa sababu sheria hutuonyesha kwa Kristo. Kuna nukuu ambayo natamani kuisoma, na hii inatoka katika kitabu cha Wazee na Manabii, katika ukurasa wa 313. Imeandikwa, Mungu alikusudia kulifanya tukio la utangazwaji wa sheria yake kuwa mandhari yenye utukufu wa kutisha kulingana na tabia yake iliyotukuka. Watu walipaswa kuhimizwa kwamba kila kitu kinachohusiana na utumishi wa Mungu ni lazima kizingatiwe kwa kicho cha juu kabisa. Tabia ya Mungu ni upendo, lakini mara nyingi sisi hatujali, yani tunampenda Mungu nusu nusu. Sasa Mungu anahitaji tudhihirishe upendo, na upendo kwake unaambatana na kicho na unyenyekevu kwa kile ambacho yeye amekielekeza. Na kama tutafanya hivyo, kama tutazifuata sheria kama vile fungu letu la kukariri linavyosema, basi tutakuwa tunu kwa ulimwengu. Walimwengu wataweza kutuona sisi na kujifunza kutoka kwetu. Nini ambacho tunatakiwa tukipate kwa ukubwa zaidi? Israel ilikuwa ni Israeli ya zamani, lakini leo Israeli ya sasa ni sisi, watu ambao tunamwamini Mungu, watu ambao tunaiamini Biblia kama inavyosema, watu ambao tunaiamini sheria ya Mungu kama ilivyotolewa pale mlimani Sinai. Hivyo basi, kama tutafuata kile ambacho sheria ya Mungu imetolewa kwetu, basi sisi tutakuwa tunu kwa ulimwengu, na zaidi ya yote tutamtumikia, kwa sababu Mungu alitutoa Misri ili tuweze kupata kumtumikia. Na kumtumikia Mungu kuna maanishweje? Tutakuwa watakatifu, tutawekwa wakfu kwa ajili ya kazi yake, lakini tutawaelekeza watu kumuona yeye, yaani tutawaelekeza watu kumtambua Mungu ni nani, na hakika tutawaelekeza watu katika Yesu Kristo na hasa katika msalaba wa Calvary. Hivyo ni kusihi ndugu yangu, usiwe Mwisraeli ambaye sio wa kufanya kazi. Unapaswa umtumikie Mungu. Usiwe Mwisraeli ambaye umekaa tu pasipo kufanya kazi. Ya kupasa umtumikie Mungu, kwani huo ndio wito ambao Mungu amekuita Kwao. Mungu akubariki sana. Basi tunapofunga tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa tumejifunza ya kwamba wewe ulituchagua sisi ili tuweze kukutumikia. Basi tutumie kama upendavyo, tuwezeshe tutende sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.